Huyu jamaa ni wa nani? Nani amekuja naye?
Who has come with this man?
Mwenyewe mwenyewe.
Hamna mtu alikuja naye?
Nobody has come with you.
Hakuna mtu alikuja naye?
Nobody has come with you.
Eh? Hakuna mtu alikuja naye? Wewe nani wake?
Who are you?
Huyo ana mama?
Sijajua kwa sababu sijamuuliza kwa sababu Nilikutana naye kwenye gari.
Hana mama? Hujamuuliza, humjui? Ulikutana naye kwenye gari.
Ametoka KCMC siku za nyuma.
Sasa Ni nani wako?
ndo nikamwelekeza.
Ni ndugu au wewe ni jirani tu?
Who is he?
Babake mdogo ndo rafiki yangu.
Baba yake
mdogo ndo nafahamiana naye, nisoma naye.
Huyu alipoumwa walikuwa tayari kumsapoti
This one, when he was sick, they were ready to support him
kwa matibabu.
For treatment.
Ndio.
Alipopata shida walijitoa kwa matibabu, sio?
When he got problems, they were ready to support him.
Lakini walipoona matibabu
When they saw that
walio pesa waliotoa haijaleta matokeo yoyote, wote wamekaa pembeni.
All of them have been aside.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Huyu analielewa. Unajua kuongea au uwezi?
Do you know to talk?
Naweza.
Unaweza. Unaelewa anachokiongea?
Do you understand what I say?
Walitoa pesa, walipoona kwamba pesa walizotoa haijaleta matokeo, wakakaa pembeni.
Gave out
Ameshafanyiwa operation mara 4.
Ndio. Baada ya hayo yote, eh?
After all that,
Ndio.
Wameshamkatia tamaa, Wanajua muda wowote huyu ni wakufa na kansa.
They have given up on him. That anytime is to die from.
Ndio.
Ni kitu gani
Naomba msaidie baba.
cha sahihi unachohitaji kuambatana nacho ambacho hata ukiachwa na watu wengine chenyewe hakitakuacha?
What right that you need to align that even though you are left by other people, that thing won't leave you.
Ni Yesu.
Oh yes.
Jesus.
Glory to Jesus.
Maisha bila Yesu.
Life without Jesus.
Ninamjua Yesu alivyo tofauti na wazazi walionizaa.
I know the way Jesus is different from the parents that I I know Jesus, the way is different from the wife that
Ninamjua Yesu alivyo tofauti na mke niliye naye. Ninajua uzuri wa Yesu ulivyo tofauti na uzuri wa watoto wangu niliozaa.
is different from
Ninajua uzuri ulioko ndani ya Yesu tofauti na uzuri wa huduma anayofanya.
Different from the ministry that I do.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Wamekaa pembeni wanamsubiri kufa.
They are sad, they wait for him to die.
Ni kweli kwa sababu hata huyu babake mdogo alimtuma tu kutoka Mirerani aje mimi ndo nimpokee nimlete.
Huyu mtoto nikisema ukweli wa kinachomtesa nitasababisha balaa kwenye familia.
This boy, when I speak the truth of what torments him, I will cause disaster in the family.
Msaidie baba.
Wakati mwingine fedha tunazopewa hazitoshi kutuambia wanaotupa kweli wanatupenda.
Other times, the money that we are given are not the ones given Do they really love us?
Sio kweli. Wakati mwingine wanachotupa wanatafuta namna ya kutumaliza sisi.
They look for the way to destroy us.
Yes.
Dear, when I speak it's for problem.
Nikisema hapa ni vita, shida. Lakini narudia tena, hii dunia ina mtetezi ya walio.
But I repeat again, this world has a defendant of who are righteous.
Hebu muulize huyu,
Ask him
ule uwezo wa kutafuta pesa kama ulikuwa unatafuta sasa hivi uko wapi?
the ability of looking and seeking money as the way.
Haupo. Huyu hakuwa hivi,
This one was not like this.
Ni kweli.
Alikuwa bambu,
Ndio.
He was so fat.
Alikuwa na uwezo wa kupiga kazi.
Ndio.
He had the ability to do work.
Tatizo haikuwa operation,
The problem was not operation.
issue kubwa ni damu yake inatakiwa,
The problem is his blood is needed.
na tayari ilishachukuliwa nyingi tu.
And already a lot is taken.
Baba msaidie.
Ishachukuliwa damu yake ya kutosha.
Msaidie baba.
A lot of his blood is
Sawa sawa. Ila nimeuliza ndugu zake na watu wake karibu, kwa sababu kuna kitu natamani aelewe
But I've asked the relatives and there is something I want him to understand.
ili Yesu apate nafasi ya kukaa ndani yake sawa sawa.
So Jesus can get a chance of dwelling him rightly.
Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu
Jesus, thank you for your faithfulness.
na mkono wako hujawahi kushindwa. Nisikilize kijana, sawa eh?
And your hand has never failed. Listen.
Rudisha moyo wako kwa Yesu,
Return your heart to Jesus.
Sawa.
sawa eh?
Sawa.
Kwa sababu wewe huumwi
Because you're not sick.
Ni kweli.
eh?
Ni kweli siumwi mahali yoyote.
Sasa uvimbe umetoka wapi?
Where is the
Na operation umetoka wapi?
Come from, and where is the operation coming from?
Nimefanyiwa Cherehani mchana.
Hebu nyosha mikono yako.
Raise your hand.
Nyosha mikono. Nyosha tu hivi. Umeshawahi kushika sururu?
Have you ever hold a hammer?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hujawahi kushika chuma yoyote?
Have you ever not hold any metal?
Nimeshika porini tu.
Eh?
Porini.
Umesema?
Nimeshika porini tu.
Anachimba madini.
Alikuwa anaendaga porini kuchimba yeye.
Eh?
Alikuwa anaendaga kuchimba madini.
Kifaa alichokuwa anakishika
Ndio.
What was the tool?
ndicho kilichotumika kama chambo ya mikono yake kupatikana.
The tool that he was using
Ndio.
Ha?
was used to
Alianza kusikia hali kama kubanwa kifua.
He started feeling like chest pain.
Eh? Unanielewa vizuri eh?
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Ukawa unasikia uzito kwenye maeneo haya.
Eh.
You just feel
Baadaye ikatoka ikaja kwenye mabega.
Eh.
Later on, it went to the shoulder.
Baadaye ikatoka ikaanza kusafiri kwenye mfumo wa ubongo.
Later on, it traveled to the brain.
Eh.
Ukawa kama vile usikii. Eh?
It was like you're not hearing.
Eh, kweli.
Kuna chombo kilichotumika sehemu sasa hivi ninavyoongea, kuna sehemu ipo.
There is a tool that is used as I speak right now. It is when I beat it,
Nikiipiga,
Oh yes! The voice of solution at work.
yani nikiipiga tu hichi kitu,
when I strike down
You miss nothing.
mambo ya watu lazima yafanyaje?
people's thing must go astray.
Yaharibike.
Lazima yaharibike.
Wow.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus,
Yesu nisaidie.
Walioshika mikono yangu kwenye machimbo yao, kwenye handaki zao, ruka juu, sema kwa jina la Yesu, wapigwe.
those who have hold my hand, unto their hand, unto their in the name of Jesus.
Walioshika mikono yangu, walioshika miguu yangu kwenye handaki zao, sema natuma radi sai, wapigwe.
Those who have hold those who have hold my leg, unto their leg, say be beaten.
Jesus Christ. Yoyote aliyechukua chochote
Whoever
Oh yes.
that has taken anything that concerns you,
kinachohusiana na wewe, malaika wawafuate mahali popote walipoweka kwa jina la Yesu Kristo.
let the angel of the Lord follow them wherever they have placed it in the name of Jesus.
Hivi ndivyo adui alivyo.
This is the way the enemy is.
Jaba, nisikilize.
I'm here. Listen.
Kama una akili,
If you're bright,
mruhusu Yesu
allow Jesus
aikontrol maisha yako.
to take over your life.
Kwa sababu wa pekee ninayemuona anaweza kukusaidia. Mimi sina shida kuwapiga, nitawatandika tu leo.
I have no problem. I will beat them up today today.
Eh? Kama wangetaka wangejipanga wakuzuie usikanyage hapa.
Ni kweli.
If
Kwa hiyo nikujue nisikujue, lazima nipige ngoma.
whether I know you not, I must beat them down.
Sawa? Lakini
But what I want
nachotaka ni wewe ujue kweli, ili baada ya hapa uwe salama.
is you to know the truth. So after then you be safe.
Kwa sababu uhitaji tu kupona, unahitaji kuwa mzima na unahitaji kuwa katika uhalisia wako.
Because you do not need to be, you need to be and you need to be to your reality.
Yes.
You, that is the truth.
Huo ndio nini? Huo ndio ukweli. Umeelewa nachokwambia?
You understand what I say?
Nyosha mikono yako juu.
Raise your hand.
Umeelewa nachokwambia?
You understand what I say?
Usitafute uponyaji.
Don't seek for healing.
Mtafute mwenye uponyaji.
Seek.
Yeye atakuwa rafiki wako mchana na atakuwa rafiki wako usiku.
He will be your friend. He'll be your friend now.
Popote atakapokuwa Yesu na mimi nitakuwepo.
Wherever blessed Jesus will be, and I will be there.
Mwimbaji mmoja akasema, hii dunia ninapita, makao yangu iko wapi?
This world I am, my dwelling place is in heaven.
Alipo Yesu, aliyemuita yupo.
Where Jesus is, who has called me, I am there.
Aliyemuita? Madhabahu ya Mungu ni maskani ya Mungu.
The house of God is the dwelling of God.
Sema amen. Ni
Amen.
Say, the
maskani ya nani?
Ya Mungu.
Ya Jehova.
dwelling of Jehovah God.
Ukikaa kwenye maskani ya Mungu, aliyemuita atakuwepo pale.
If you are in God's dwelling, the one who has,
Amen.
Na Yesu Kristo, makofi mazuri. Baba, asante kwa sababu ya rehema na fadhili zako isiyokoma.
let the good clap for Jesus. Father, thank you for your mercy and your grace that never ceases.
Asante kwa sababu ya damu ya zamani uliyomwaga msalabani.
Thank you for your precious blood that you shed on the cross.
Fungua hii.
Open up this.
Haleluya. Namba anointing.
Bring anointing.
Kutembea maombi yasikie, e Bwana Ninavunja
I break up
nira na mikono ya watu wasiotaka utajiri wa huyu kijana.
the yoke and the hands that does not want the richness of this child.
Out! Mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Nyosha mkono hii.
Raise your hand.
Baba, kwa utukufu wa jina lako,
Father, for the glory of your name, these hands,
mikono hii nimeifungua,
I have released them.
sio tu kwa sababu ya kuwa mzima, lakini pia sababu ya kufanikiwa kwake.
Not because of good but is for his success.
In Jesus' mighty name,
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
You are free.
Upo huru.
Shika. Nenda. Baada ya siku 21 unirudie hapa na sio kwingine.
After 21 days,
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Add